Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Leo nataka tupige story fulani hivi. Kuna ile hamu ya kutamani vitu vidogo vidogo ambavyo vina ukali hivi vichachu vichachu. Basi karibu jikoni tuandae figo ya ng'ombe. Hii ilikuwa ni figo robo, nilitamani sana. Nilichukua figo nikaisafisha vizuri, kisha nikaiweka kitunguu saumu, tangawizi, chumvi kiasi na bila kusahau ndimu ya kutosha. Nikaiacha ikakaa pembeni kwa kama dakika 20 hivi hadi dakika 25. Baada ya hapo niliinjika jikoni na kuiacha ijipike yenyewe iwe kama hivyo ilivyokauka hapo. Kisha nikakata vitunguu vingi, yani unajua raha ya hivi vitu ni vitunguu. Na ukiona kama imekuwa kavu sana unaweza kuongeza maji kama nilivyofanya hapo mimi niliongeza maji kiasi kidogo sana. Na pia figo huwa zina mafuta, kwa hiyo sikutia tena mafuta. Baada ya hapo niliweka kitunguu changu kingi cha kutosha. Nikakikaanga kama hivyo unavyoona hapo. Kilipolegea vizuri nikaanza kuweka viungo vyangu. Niliweka curry powder kiasi, yani kiasi kwa sababu vyenyewe vilikuwa robo tu. Kwa hiyo kama una nusu, una kilo, zidisha kipimo. Baada ya hapo niliongeza black pepper au pilipili manga, kisha nikaweka na garam masala kama hivyo unavyoona hapo katika video. Kisha niliongeza soy sauce. Ila mpendwa, kama hupendi viungo vingi, soy sauce unaweza usiweke au weka soy sauce then viungo vingine ukaacha. Utapata tu utamu ambao ni mzuri. Kwa hiyo kwa kunogesha pia niliongeza pilipili boga, nilikuwa na njano pamoja na nyekundu. Hizi zilikuwa ziko tu katika friji, ila kama una zile za kijani pia unaweka. Baada ya hapo kaanga vizuri mboga yako, hakikisha imejikaanga vizuri. Kisha niliongeza chives na pilipili ndefu nyekundu. Hizi chives kama pia hauna, unaweza ukaweka dania, ni tamu tu, haina neno. Mpendwa, ilikuwa ni asusa ambayo ni tamu sana na ni nzuri. Baada ya hapo nilifunika kwa dakika chache kama 3, kisha ikawa iko tayari kwa kuliwa. Unaweza ukala kwa naani ama ukala yenyewe kama ilivyo. Kama umependa usisite kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.